Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya tatu ya kipindi cha Majilio cha mwaka C wa Kanisa. Na masomo yetu katika Dominika hii inatoka, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya 14 hadi ya 18. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 7. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 aya 10 hadi ya 18. Wapendwa wa Mungu, tuko katika Dominika hii ya tatu ya kipindi cha Majilio. Na kimsingi Dominika hii inafahamika kama Dominika ya Furahini, Gaudete. Kwa nini tufurahi? Tunafurahi kwa sababu sikukuu ile kubwa ambayo tumekuwa tukiingoja kwa muda mrefu inakaribia. Tunafurahia kwa sababu ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kutuletea mkombozi wa ulimwengu inakaribia. Yaani tunakaribia kipindi cha Noeli, kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ama Mungu anachukua hali yetu ya ubinadamu, anakuja kuishi pamoja nasi. Hivyo tunaalikwa tufurahi. Tufurahi kwa sababu ukombozi wetu unakaribia. Na tunaona pia hata katika masomo yetu ya Dominika hii tunaalikwa tufurahi. Tufurahi kama nilivyosema kwa sababu ukombozi unakaribia. Masia anakaribia kufika. Tunaona katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Sefania, anaanza kwa kusema furahi e Yerusalemu, kwa sababu mfalme wako anakuja. Nabii Sefania anatoa wito huu wa furaha kwa wana wa Israeli, kwamba kipindi cha majonzi kinakwenda kuisha sasa. Itakuwa ni furaha kubwa katika mioyo yao, itakuwa furaha kubwa katika macho yao. Huzuni zote zitaondolewa kwa sababu Mungu atachukua nafasi. Mungu anakuja kuwaondolea dhambi zao zote, anakuja kufutilia mbali dhambi. Na kwa kuwa Bwana anaenda kuwafutia dhambi zao, manake Mungu anaenda kuwa katikati ya maisha yao. Hakuna adui yoyote atakayekuja kuwapiga tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatawala na adui yao wataangamizwa. Wale wote watesi ambao wamekuwa wakitesa maisha yao sasa wanakwenda kuangamia. Ni mwaliko pia ambao tunapewa taasisi siku ya leo na Nabii Sefania, tufurahi kwa sababu dhambi zetu zinaenda kufutwa. Tufurahi kwa sababu machozi yetu yanaenda kufutwa, huzuni zetu zinaenda kufutwa, kwa sababu tumekuwa tukimtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuwa tukimlilia Mwenyezi Mungu. Manake sala zetu, maombi yetu ambayo tumekuwa tukimlilia Mwenyezi Mungu havikwenda bure. Mungu amekuwa akitusikiliza. Mungu amekuwa akitupa muda wa kuweza kujitafakari sisi wenyewe na kuona kwamba kweli tunampenda, kweli tunamwamini, kweli tunamfuata. Kwa hiyo Kristo ama huyu Mungu anakuja kufuta aina ya machozi. Wale adui zetu ambao wamekuwa sababu ya sisi kulia, Mwenyezi Mungu anaenda kuwafutilia mbali. Ile dhambi ambayo inakufanya wewe ubaki katika hali hiyo ya dhambi, Mungu anaenda kuifutilia mbali. Mungu anakuja kusimama katikati ya maisha yetu. Ndiyo maana tunaalikwa kufurahi. Yule Masia ambaye tumekuwa tukimngoja, anayekuja kutuletea uhai mpya katika maisha yetu, anakaribia kuzaliwa. Furaha na bidii iongezeke. Na ni furaha ya namna gani ambayo tunachoambiwa tufurahi? Furaha sio ile kicheko kama mtu unavyomcheka pengine akianguka katika jambo fulani, tunaangua kicheko cha nguvu. Lakini furaha ambayo tunatakiwa tuitengeneze ama lazima tuwe nayo ni furaha ya ndani, furaha ya moyo, kwa sababu Mungu yupo ndani yetu.
Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi katika somo la pili, anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, msihangaike na chochote cha ulimwengu huu, kwa sababu Mungu anaenda kutawala, anaenda kutawala mioyo yetu. Na Mungu anapoenda kutawala mioyo yetu, kunakuwa na amani fulani. Kuna amani ambayo haielezeki. Kuna furaha ambayo hatuwezi kuieleza katika maisha yetu ya kibinadamu. Hiyo ndiyo furaha ambayo inabidi tuichukue, tuishi nayo. Furaha ya ndani baada ya kukamilisha mambo ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu, baada ya Mungu kusikia kilio chetu na kubaki daima katika mapenzi yake, ndio anakuja kukamilisha hiyo furaha katika mioyo yetu. Na lazima tuielewe furaha hiyo kwa mtindo huo. Pale tunapoendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuliitia jina lake, Mungu anakuja kukamilisha ile furaha katika mioyo yetu, anakuja kuitimiliza katika mioyo yetu. Mioyo yetu inajaa furaha kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Na tusihangaike chochote. Mtume Paulo anawaambia watu wa Filipi, kwa kuwa Mungu yuko ndani mwenu, msihangaikie mambo ya ulimwengu huu. Daima endeleeni kumtegemea Mwenyezi Mungu, daima simama na Mwenyezi Mungu. Hicho ndio Paulo anatuambia katika somo la pili, kwa sababu furaha yetu, mioyo yetu imejaa furaha kwa sababu Mungu ameingia katika mioyo yetu, anashika maisha yetu. Katika somo letu la Injili, Yohane, Mtakatifu Luka, tunaona anaongelea kuhusu habari za Yohane. Yohane bado anaendelea kutengeneza njia kwa ajili ya Masia. Dominika iliyopita, ualiko wa Yohane Mbatizaji ilikuwa juu ya kusafisha njia, ilikuwa juu ya kuporomosha milima, mashimo kufukia, ili Mwenyezi Mungu aweze kupita, ili Kristo aweze kupita. Leo tunaona makundi mbalimbali ya watu ambao waliguswa na mahubiri ya Yohane Mbatizaji, wanataka waweze kubadilisha maisha yao. Ni makundi ambayo hata sasa katika jamii zetu tuko nao, viongozi ambao wana madaraka makubwa katika mataifa yetu, katika nchi zetu. Tunaona watu ambao wanahusika na kodi, watoza ushuru, wanakuja, wanaguswa na neno la Yohane Mbatizaji, wanamuuliza sasa, na sisi tufanye nini? Huu ni mwaliko hata sisi ambao tunahusika katika vyeo kama hivyo, katika kukusanya kodi za taifa lolote lile, kwamba wajibu wenu ni upi? Watoza ushuru wanapokuja kwa Yohane, anawaeleza ukweli, anawaambia kwamba wajibu wenu ni kutoza kile ambacho kinahitajika. Msiwabebeshe watu mizigo ambayo haistahili. Msijitengenezee mali zenu hapo kwa migongo ya watu na kuwaumiza watu kwa kujazia watu, kuwalimbikizia kodi kubwa. Hii tuguse kwenye majukumu kama hayo. Kundi jingine linalokwenda ni askari wenye mamlaka ya kutunza amani ya taifa, wenye mamlaka ya kutunza raia wake. Yohane anawakumbusha juu ya wajibu wao kwamba wasiwatengenezee watu visa, wasiwatengenezee watu kesi kwa sababu tu mimi ni askari. Wajibu wako ni kutunza amani ya taifa, ni kutunza uelewano kati ya watu na sio kuwatengenezea watu visa. Ni wajibu huo ambao Yohane Mbatizaji anaongea katika kutengeneza furaha ambayo iliyo kamili. Lakini yote hayo ni nini anachojaribu kutuambia sisi sote? Licha kwamba amegusa makundi mawili tu. Moja, tuna wajibu wa kutimiza wajibu wetu kama Wakristo.
Tuna wajibu wa kutimiza kazi zetu kama inavyompendeza Mwenyezi Mungu. Iwe katika ofisi yoyote ile, fanya wajibu wako. Kuna furaha kubwa sana ukitimiza ule wajibu wako ipasavyo, inavyompendeza Mwenyezi Mungu, bila kuangalia kwamba nitafaidika kwa namna gani. Pale tunaposhindwa kutimiza wajibu wetu na kutafuta njia ambazo hazistahili, mwisho wa siku tunakosa amani katika mioyo yetu. Kama wajibu wako ni kwa ajili ya kutunza rasilimali za taifa, itimize kwa kulingana na mujibu wa sheria. Pale ambapo unageuka sasa na kufanya kwamba kujitafutia umaarufu, kujitafutia utajiri ili niwe na mali, wakati utafika ambapo mambo hayataenda vile unavyofikiria wewe, utakosa amani katika moyo wako. Na ndiyo hiyo inatokea katika mataifa mengi tuliyo nayo. Viongozi wanakuwepo kwa ajili tu ya maslahi yao binafsi. Inapofika wakati sasa ambapo inabidi watoe hesabu kwa taifa, wanaanza kuhangaika. Pale inapofika wakati ambapo sasa inabidi wachaguliwe tena kwa ridhaa ya wananchi ili waweze kuongoza tena, akitambua kwamba ameshindwa kutimiza wajibu wake, anaanza kuhangaika ili aweze kuiba kura na mambo mengine, ili aweze kurudi ofisini, aweze kuficha uovu ambao amekuwa akiufanya. Hilo ni kosa. Yohane anatukumbusha kutimiza wajibu wetu kama inavyotakiwa. Pale anapogusa haya makundi mawili ambayo walikuja kwa ajili ya kujua kwamba ni nini wafanye, alikuwa anawakumbusha wajibu wao, wanachotakiwa kukifanya. Na si pia tunakumbushwa wajibu wetu. Sehemu yoyote tunayofanya kazi, tutambue kwamba tunaenda pale kwa ajili ya kutumikia watu wa Mungu. Na unapotimiza wajibu wako inavyotakiwa, basi unakaa kwa amani. Hutakuwa na mahangaiko yoyote katika dunia hii. Cha pili tunachokumbushwa, tusiendekeze tamaa. Tamaa itutawale. Yohane anapowaambia haya makundi mawili, kuwakumbusha kwa mfano watoza ushuru, tamaa isiwatawale, kwa sababu wanakusanya mali kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kujenga taifa. Inaweza ikatokea tamaa ya kusema kwamba niweke cha kwangu cha juu, kitakachopatikana zaidi niweke mfukoni. Tamaa isitutawale. Anawakumbusha askari watosheke na mishahara yao, wasihangaike na mambo mengine, hasa rushwa ambayo imetawala sana, kwamba kile kidogo nachokipata katika ofisi kama mshahara wangu hakitoshi, huko barabarani naweza nikapata zaidi. Tamaa inatupeleka katika dhambi. Tamaa inatupeleka ili tuweze kupokea rushwa, ili nisaidie kitu fulani, ituguse, ituchome. Na sio makundi haya mawili tu, hata katika ofisi zetu, katika shughuli zetu, tamaa isitutawale. Kama ninaamua kusaidia mtu, nisaidie mtu kwa moyo mmoja, ila nisiangalie kwamba baada ya hapa nitapokea nini. Tamaa isitutawale. Tusitumie vibaya madaraka yetu. Mara nyingine tunapata nafasi ya kuongoza, lakini mara nyingi tunatumia madaraka hayo kwa ajili ya kuwakandamiza wale ambao hawana nguvu. Hatusikilizi kilio chao, tunaangalia tu ni kitu gani tunachokipata hapa, na sio kama taifa, na sio kama kikundi, nitapata nini kama mimi? Utumiaji mbaya wa madaraka.
Pale tunapopata watu wanaotusukuma na kutukumbusha wajibu wetu, tunatumia madaraka hayo kwa ajili ya kuwanyamazisha, kuwatengenezea kesi ama kuwaua, ili ukweli usiweze kufunuka, ili ukweli usiweze kujulikana. Yohane anawakumbusha askari hawa juu ya kutowatengenezea watu kesi, na anatukumbusha hata sisi wengine juu ya wajibu wetu, kwamba kwa sababu tunasukuma na tamaa na kwa sababu nina madaraka fulani, nina uwezo wa kufanya chochote kwa mtu yoyote. Maanake mtu yoyote ambaye ataingia sehemu ambayo ninafaidika na kitu fulani, huyu mtu ni wa kumpoteza, huyu mtu ni wa kumwangamiza, huyu mtu ni wa kumtengenezea kesi, ili asipate nguvu ya kuongea na kufichua mengine ambayo yamefichika. Tunajitekosesha raha wenyewe, tunajikosesha amani wenyewe. Tutengeneze furaha ya ndani, tutimize wajibu wetu. Tunapotimiza wajibu wetu, maanake Mungu anaonekanika katika maisha yetu. Kunakuwa na amani ya ndani, kunakuwa na furaha ya ndani. Hata unapolala usiku unakuwa katika amani, kwa sababu unajua sina shida na mtu, sijamuumiza mtu, sijamkwaza mtu. Kila mtu nimempatia haki yake, kila mtu ana wajibu ama kila mtu anaishi kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Kuna kuwa na amani. Na ndiyo maana katika Dominika hii ya tatu ya kipindi cha Majilio tunaalikwa kufurahi, lakini furaha hii inaambatana na kutimiza wajibu wetu, na tunapotimiza wajibu wetu tunatengeneza furaha ya ndani. Yohana alipotukumbusha kutengeneza njia ya Bwana, kusafisha mapito yetu, kuvunja milima, kuweka barabara iliyo sawa, ikiwemo pia kuweza kutimiza wajibu wetu. Tutubu dhambi zetu, tumtengenezee Mungu mazingira ya kuweza kukaa. Na tunapomtengenezea Mwenyezi Mungu njia makao ya kukaa, pia tutimize wajibu wetu kama Wakristo, tutimize wajibu wetu kama wabatizwa. Tutambue kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi zetu kwa ajili ya taifa letu, kufanya majukumu yetu kwa ajili ya watu wa Mungu. Na yote hayo tukiyatimiza kwa upendo, tukiyatimiza kwa furaha, tunapata amani ya moyo. Hatutahangaika na mambo mengine kwa ajili ya kuficha uovu ambao nimeufanya au umeufanya, kama tumetimiza wajibu wetu ipasavyo. Ni mfano wa mwalimu anapokwenda shuleni kwa ajili ya kufundisha watoto wake. Kuna kuwa na amani ya moyo pale anaporudi jioni, hata kama amechoka kimwili, lakini ametimiza wajibu wake kwa furaha. Lakini pale anaposhindwa kutimiza wajibu wake kwa furaha, kunakuwa na mahangaiko mengi. Atatamani pengine watoto waanze kumlipa fedha, kwa sababu kile kidogo anachokipata anaona hakitoshi. Wajibu wake anashindwa kutimiza. Pengine hata mitihani inapokaribia hasa ile ya taifa, anakuwa anahangaika kwa sababu anajua watoto wake hawajui vitu vingi, kwa sababu alikuwa anashindwa kutimiza wajibu wake kama mwalimu. Na sisi wengine wote katika shughuli zetu tuzifanye kwa upendo, tuzifanye kwa amani, tuzifanye kwa furaha. Mungu atawale maisha yetu, Mungu aweze kuwepo katika maisha yetu, atimilize ile furaha ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.